Hali gani mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar popote pale unapotuangalia, na kukaribisha katika mahojiano maalum kuhusiana na kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni takriban miaka 22 sasa tokea mwasisi wa taifa hili na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Nyerere ametutoka. Na kukuletea basi mahojiano haya siko peke yangu hapa studio, nina mgeni na si mwingine, huyu ni mhadhiri wa sheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia ni miongoni mwa wanazuoni mahiri kabisa barani Afrika, ni Profesa Issa Shivji. Profesa Shivji, karibu ZBC.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Kwa kuanza mazungumzo yetu, Profesa Shivji, ungewaeleza watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar namna unavyomfahamu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mi naona lazima tukiri kwamba katika Mwalimu tulikuwa na kiongozi mwenye kipaji kikubwa tu na uelewa wa kina kabisa wa sio tu taifa na jamii yake, lakini pia hali na mazingira ya kimataifa. Kwa hiyo alikuwa anaelewa ulimwengu kwa jumla. Hii ni moja. Ya pili ni kwamba hakuna yeyote yule, hata wale ambao walikuwa wanampinga, wanaweza wakatilia shaka au doa ya uadilifu wake, kwa sababu Mwalimu ni kiongozi peke yake ninavyoona mimi ambaye alipogatuka alikuwa hajalimbikiza mali. Watoto wake walikuwa wanaenda shule za kawaida kabisa, na familia yake hawakuwa na hadhi kubwa kuliko wananchi wa kawaida. Na ya tatu ni kwamba pia aliona mbali. Kwa hivyo sera zake, mtazamo wake haukuwa wa muda mfupi tu, lakini alikuwa anaona mbali. Na katika maisha yake ya kisiasa alikita sana kwenye kujenga taifa na kuturejesha heshima na utu wetu. Nafikiri vizazi vya sasa hawathamini hiyo sana. Ni jambo hilo ni muhimu. Kwa sababu tusisahau kwamba nchi za Afrika zilidhalalishwa sana, sio na ukoloni tu, lakini hata kabla ya ukoloni. Ni bara peke yake ambayo tulikuwa na biashara ya binadamu, tumwa. Kwa hivyo tulipopata uhuru, kwa maana ya kwamba sasa tuna uhuru kujitawala wenyewe, hili lilikuwa ni jambo muhimu sana na jambo zito. Ni aina ya mapinduzi, sio kwa sababu ya kutuletea maendeleo na mambo mengine, hapana, lakini umuhimu wake ni kwamba iliturejeshea utu wetu wa binadamu wetu. Na katika kujenga taifa, Mwalimu pia akatupatia utambulisho wa kitaifa. Na kwa kweli sisi vijana wakati ule ilikuwa ni faraja kubwa sana unapotoka nje ukienda kwa mikutano au makusanyiko mengine, unapojitambulisha kama Mtanzania, baada ya mkutano utakuta watu wanakuzingira, wanakuuliza kuhusu Tanzania. Na wao walikuwa wanatambua Tanzania kama nchi ya Nyerere. Na hayati Mwalimu alikuwa anaheshimika sana katika medani ya kimataifa.
Kwa hivyo nafikiri haya yote ni muhimu, pamoja na mapungufu yake kama binadamu, hata katika uongozi wake, lakini hii anaweza kuzungumzia akajadiliwa. Mwishoni kabisa, kama mwanazuoni, jambo ambalo mimi niliona ni muhimu sana kwa upande wa Mwalimu ni kwamba alikuwa ana yale ambayo alikuwa ana imani nayo, alikuwa anazungumza kwa hoja, sio kwa mabavu. Sio kwa mabavu. Kwa alikuwa anajenga hoja. Kwa hivyo yeye kwa kweli aliamini katika nguvu za hoja, sio hoja za nguvu. Nafikiri jambo moja hapo ambalo viongozi waliomfuata wangefaa kuelewa vizuri sana kwamba huwezi ukawa kiongozi wa taifa kama letu na ukafikiri kwamba utawaletea maendeleo kutoka juu kwa mabavu au kwa jazba au kwa kuhubiri hubiri tu, bila wao wenyewe, watu wenyewe kushawishika ya kutosha, kwa sababu maendeleo ni yao. Sasa maendeleo hayo yao yanaletwa wao wenyewe, na hii hayawezi ikafanyika kwa mabavu. Nafikiri mambo haya machache ni muhimu sana.
Nikushukuru sana Profesa Shivji, umeeleza mambo mengi ambayo yote haya kwa pamoja yalikuwa ni sifa za hayati baba wa taifa. Na katika haya tumeona kwamba kuna kitu cha kujifunza ambapo vijana wengi wa sasa tunavikosa vitu kama uzalendo, kujenga taifa na vitu kama hivyo. Unadhani vijana wa sasa hususan viongozi wana kipi cha kujifunza kutoka kwa baba wa taifa?
Unajua, kuhusu uzalendo, najua watu wengi hawatakubaliana na mimi, hasa viongozi. Uzalendo haufundishwi
Ndio.
wala haufunzwi. Uzalendo unajengeka. Uzalendo ni kama tabia nzuri ya taifa, kama binadamu anakuwa na tabia nzuri, na huu unajengwa. Sasa huu unajengwa kwa mifano ambayo inatolewa na viongozi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii na wengine, walimu shuleni, wahadhiri katika vyuo vikuu, wao wenyewe wanatenda vipi, wanaishi maisha aina gani? Sasa huwezi ukawa na kiongozi ambaye anasimama kwenye jukwaa anahubiri uzalendo wakati yeye mwenyewe haonyeshi uzalendo wake. Nafikiri ni jambo muhimu sana. Hii ni moja. Ya pili ni kwamba kama nilivyosema, uzalendo haufundishwi wala hakuna shule ya kufundisha uzalendo. Lakini katika kuwafundisha vijana wetu tulikotoka, historia yetu, mapambano yetu, unaelewa, hayo ndiyo yanajenga uzalendo, kwa sababu unapata uelewa wa ndani na wa kina kuhusu historia yako, kwamba sio upo tu, kuna mahali umetoka na mababu yako na wengine walipambana vipi kuweza kuendelea kuishi maisha waliostahili. Hayo ni muhimu nafikiri. Pili, nafikiri tumezoea sana kusema kwa vijana wa siku hizi wanakosa uzalendo. Mimi kwa kweli sikubaliani na hiyo. Wanaweza kuwa na mtazamo tofauti, inawezekana kabisa, lakini hao vijana pia kwa sehemu mbalimbali na katika maeneo mbalimbali wanathamini sana taifa lao, Wanathamini sana taifa lao. Sasa kila kizazi kinakuwa na lengo lake, kinakuwa na mtazamo wake. Kwa huwezi ukasema kwamba hawa vijana wa siku hizi hawaishi kama tulikuwa tunaishi sisi. Hapana. Nyinyi mlikuwa mnavyoishi katika mazingira yenu, siku hizi mazingira ni tofauti. Unaona? Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba tuwe na mazungumzo, mjadala kati ya kizazi na kizazi, badala ya kubagua vizazi. Na hilo ni jambo muhimu sana. Kama nilivyosema, sisemi wote, lakini wako vijana wengi sana wanathamini utaifa wao, wanathamini utaifa wao. Lakini mara nyingi sana wale ambao wanalalamika kwamba viongozi vijana hawaelewi uzalendo, wao wenyewe wamefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu swali la kuuliza, kama uzalendo ulikuwepo ukapotea wapi? Na kwa nini? Na kwa nini? Tumefanya nini kiasi kwa uzalendo umepotea? Kwanza tuanze kujilenga vidole kwetu sisi wenyewe, yaani mimi nasema kizazi changu, kabla hatujawazungumzia vijana.
Vijana. Ni kushukuru sana Profesa Shivji. Tukirudi nyuma kidogo kwenye uongozi kwa ujumla, tumesoma na tunasikia kwamba falsafa ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni ujamaa na kujitegemea. Na tukipeleka hii katika masuala ya sheria, je, falsafa yake katika masuala mazima ya sheria, wewe ukiwa kama mbobezi wa masuala ya sheria, ilikuwaje?
Kwanza kabisa dira ya Mwalimu na wakati wake dira ya taifa ilikuwa wazi kabisa. Tulitaka kujenga nchi yenye usawa, nchi isiyo na matabaka, nchi isiyo na kwa unyonyaji. Sawa. Sasa mengine ni utendaji sasa, ili kuelekea kwa safari ndefu ya kujenga nchi yenye usawa, unafanya nini? Falsafa unayo. Kutoka na falsafa una itikadi, itikadi ya kijamaa. Si kutoka na falsafa ya itikadi ndio sasa unabuni sera mbalimbali katika maeneo mbalimbali, katika sekta mbalimbali, ili sera hizo ziwe zana za kukufikisha kwenye nchi na jamii unayotaka kujenga. Sasa tuisahau kwamba tangu katiba ya kwanza kabisa, hata wakati ambao hatukuwa na haki za binadamu katika katiba, uhuru wa mahakama ulikuwa unathaminiwa sana. Utangulizi katika katiba zetu zote tangu mwaka 61 zilisisitiza tunu mojawapo ni uhuru wa mahakama, ili mahakama ziweze kufanya maamuzi yao bila kuingiliwa, zikafanya uamuzi wao bila kuingiliwa, ili watu wawe ni imani kama kuna mahali ambapo wanaweza wakaenda kutafuta haki na kupata haki. Na hata kama wakikosa au wakishindwa katika shauri fulani, bado wataona kwamba uamuzi uliotolewa ulikuwa wa haki. Jambo hilo ni muhimu sana. Sasa hapo katikati imetokea kwamba hata chini ya Mwalimu walikuwepo watendaji wengine na viongozi walikuwa wanaingilia mahakama. Na hivi karibuni tulikuta mahakama zilikuwa zinaingiliwa sana na wanasiasa. Kwa hivyo zaidi na zaidi watu wakaanza kupoteza imani.
Jambo la pili ni watu kutokuwa na imani na mahakama, ni kwamba tusisahau kwa mfumo wa kimahakama tulionao ni mfumo ambao tuliorithi, unaona, kutoka kwa wakoloni, mfumo ambao ulibuniwa na nchi za magharibi kutokea na historia yao na mazingira yao. Sasa mara nyingi sana watu wetu hawaelewi mfumo huu wa kutoa haki, utoaji haki. Unajua, mara nyingi sana mahakama zetu wanaangalia kila neno la sheria, sio haki, sio haki. Na kuna tofauti kati ya sheria na haki. Unaweza ukawa na sheria, unaweza ukafanya mambo kwa mujibu wa sheria, lakini bado hutendi haki, kwa sababu sheria zenyewe sio za haki. Kwa mfano, siku hizi tumezoea sana kuzungumza utawala wa sheria. Hata Afrika ya Kusini wakati wa ukaburu walikuwa na utawala wa sheria, lakini swali, je, sheria zile zilikuwa zinatenda haki? Kwa ni muhimu kwamba, na hii Mwalimu alikuwa anasisitiza sana, sheria lazima iendane na haki, sheria lazima iendane na haki. Huwezi ukazungumza utawala wa sheria tu bila kuzungumzia haki. Na unapozungumzia haki, na hii ni kwa ajili ya wanasheria wetu hasa vijana, kuna haki za kisheria na kuna haki za kijamii. Unaweza ukawa na haki za kisheria, lakini kama unakosa haki za kijamii, ile haki za kisheria itakuwa ni kama debe tupu, haina maana. Kwa mfano, tunasema kwamba mbele ya mahakama kuna usawa, yeyote akienda, maskini au tajiri, sawa, wote watatendewa usawa, hakuna ubaguzi, ni sawa. Lakini ukweli ni kwamba, je, tajiri akienda mahakamani na maskini akienda mahakamani, kweli kunakuwa na usawa? Tajiri ana uwezo wa kuelewa sheria, tajiri ana uwezo wa kuweka mawakili kumtetea, tajiri anaweza akawa na uwezo wa kuhonga watu, tajiri anajua jinsi ya kuzungumza mahakamani. Maskini hawana hayo. Kwa hata kama maskini ana haki, anaweza kukosa haki kwa sababu hakujitetea vizuri. Unaona hii? Kwa hiyo ndio maana nasema kusema usawa wa kisheria haitoshi, hautoshi. Lazima pia tuzungumze hali halisi ya jamii. Kwa hiyo Mwalimu pamoja na kuheshimu uhuru wa mahakama, alijali sana haki za kijamii, na ndio maana alitaka kujenga nchi yenye usawa kijamii, sio kisheria tu. Kwa hivyo mimi naona hii pia ni muhimu kuwa na tunakuwa tunaangalia kila mara.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, bado tupo na Profesa Shivji. Huyu ni mhadhiri wa sheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, na tunazungumzia kuhusiana na kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Profesa Shivji, tangu kutokea kwa kifo cha Mwalimu Nyerere kumekuwa na matukio mbalimbali yakifanyika mwaka hadi mwaka ili kuadhimisha kumbukumbu ya kifo chake.
Ndio.
Unadhani haya matukio yanayofanyika ni njia sahihi ya kumwenzi, na kama sio, nini kifanyike ili tuwe tunamwenzi?
Ni sawa kama ulivyosema, tutafanya matukio mbalimbali ya kumwenzi, lakini kwa maoni yangu kumwenzi mtu kama Mwalimu sio kumjengea sanamu, sio kuweka jina lake kwenye majengo, sio Kuita mita yako kwa jina lake. Kumwenzi mtu kama Mwalimu ni kuelewa fikra zake, falsafa yake. Na hiyo sio fikra kwa maana ya kuweka vitabu vyake kabatini, hapana. Kujadili, kudadisi, pia kuangalia upungufu wake, ndivyo unamwenzi mtu. Kwa sababu mtu kama Nyerere, Mwalimu alikuwa sio kiongozi wa nchi na ni mtawala tu, lakini alikuwa mwanazuoni yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuelewe kabisa falsafa yake na tuyajadili, tuyadadisi, na hili liwe ni jambo endelevu, sio kama kila mwaka tarehe 14 Oktoba ndio tunakuwa na warsha kumzungumzia Mwalimu. Hapana. Fikra zake, falsafa yake, historia ya maisha yake, haya yangepaswa kuwa sehemu ya majadiliano yetu, yangepaswa kuwa sehemu ya mitaala yetu shuleni na katika vyuo vikuu. Ndivyo ya kumenzi mtu kama Mwalimu, kujadili fikra. Lakini bahati mbaya, popote pale inapotokea kwamba watu wachache wanajaribu hiyo, wanakuta kwamba baada ya muda tu wanazimwa, kwa sababu watu hawataki kuzungumza fikra zake, hawataki kuzungumza fikra zake. So, fikra zake zinakuwa kama kioo ya kumulika. Je, kwa mujibu wa fikra hizo nyinyi mnafanya nini? Kwa kiasi gani mnafuata fikra hizo? Au kwa kiasi gani mnazielewa fikra hizo? Au kama hamzifuati, kwa nini? Hoja yenu ni nini? Ndio maana watu hawapendi, hasa hasa viongozi, kwa upande wa viongozi hawapendi kuzungumza fikra zake, falsafa yake. Wanaweza akaenda akapandisha bendera, akaenda katika makanisani na nini na kadhalika. Lakini hiyo sio kumenzi mtu. Kumenzi mtu ni fikra zake, kwa sababu fikra zitadumu milele na milele. Kinachodumu ni fikra, sio mtu.
Tukirudi nyuma katika maongezi yako, umesema kwamba watu wengi wamekuwa wakikosa imani na mahakama. Unadhani kwa nini hali hii inatokea?
Kama nilivyosema, kwa sababu mbili. Moja ni kwamba mfumo wenyewe ni tumerithi kutoka kwa wageni, kwa waeleweki vizuri. Na jambo la pili ambalo ni muhimu zaidi ni kwamba hapa na pale baadhi ya mahakama, baadhi ya mahakimu kwa kweli wamelaumiwa au wanalaniwa kupokea hongo, na mara nyingine unakuta maamuzi yanayotolewa huyaelewi, watu wanapoteza haki. Kwa hivyo, kwanza ni kusisitiza uhuru wa mahakama. Kwa pili ni uadilifu wa majaji na mahakimu, ni muhimu sana. Tatu, kutokuingiliwa au kutokushawishiwa na ama wanasiasa au matajiri. Ndiyo jinsi ya kujenga imani katika mahakama zetu. Na pia jambo muhimu, mahakama kinadharia wanachukuliwa kwamba ni wao wanatafsiri sheria zinazopitishwa na Bunge. Jambo lingine la kuangalia pia, aina za sheria zinazopitishwa na Bunge. Je, zinakuwa za haki? Je, kwa kiasi gani inatoa uhuru kwa mahakimu? Kwa sababu kama sheria zenyewe, kama nilivyosema hapo awali, kama sheria zenyewe sio za haki, ndiko vigumu kwa mahakama kuzigeuza kabisa kutoa haki, kwa sababu mahakimu na majaji Mikono yao imefungwa na sheria.
Mtangazaji Zanzibar, bado tupo na Profesa Shivji. Huyu ni mhadhiri wa sheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, na tunazungumzia kuhusiana na kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Profesa Shivji, tangu kutokea kwa kifo cha Mwalimu Nyerere kumekuwa na matukio mbalimbali yakifanyika mwaka hadi mwaka ili kuadhimisha kumbukumbu ya kifo chake.
Ndio.
Unadhani haya matukio yanayofanyika ni njia sahihi ya kumwenzi, na kama sio, nini kifanyike ili tuwe tuna mwenzi?
Ni sawa kama ulivyosema, tutafanya matukio mbalimbali ya kumwenzi, lakini kwa maoni yangu kumwenzi mtu kama Mwalimu sio kumjengea sanamu, sio kuweka jina lake kwenye majengo, sio kuita mita yako kwa jina lake. Kumwenzi mtu kama